7 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tumekuja hapa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya shauri ambalo lilifunguliwa na Deusdedith Soka na wenzake dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP na wenzake, kutokana na kina Soka na wenzake kukamatwa kinyume cha sheria na kuendelea kushikiliwa kusikojulikana mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tulikuwa tumeleta maombi hayo kwa niaba ya hao waleta maombi ili mahakama itoe amri waweze kuletwa mahakamani na wajibu maombi waje waeleze ni kwa nini waliwakamata kinyume cha sheria na wanaendelea kuwashikilia kinyume cha sheria mahala ambako hapajulikani. Sasa shauri hilo lilikuwa liko mbele ya Mheshimiwa Jaji Wilfred Dynsobera, na baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili amesema atatoa uamuzi kesho saa 4 asubuhi tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 wa ama Deusdedith Soka na wenzake wanaletwa mahakamani ama wanapewa dhamana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kesho tukajua hatima ya kina Soka, hatima ambayo kwa kweli kila Mtanzania anataka kuijua, kwa sababu hawa ni wenzetu, ni Watanzania kama wenzetu, wanaishi na wanatakiwa kuwa huru, lakini kitendo cha kushikiliwa kwa sababu zozote zile ambazo zinawanyima haki ni kinyume cha sheria. Wanastahili kuishi kama watu huru chini ya ibara ya 15 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama wana makosa yoyote, kwa kuwa nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, hapa mahakamani ndio sehemu sahihi ya kuja kupewa hiyo haki wanayohitaji. Kwa hiyo Watanzania, natoa wito popote pale walipo, waunge mkono waleta maombi hawa kina Soka ili kuweza kuhakikisha kwamba haki inapatikana na hivi vitendo vya kukamata watu kienyeji kienyeji na pengine kwenda kuwaua bila kufuata utaratibu vinakoma katika nchi yetu. Tukisimama wote kwa pamoja, mimi ninaamini kabisa haya matendo yatakoma. Hawa watu wanaojiita wasiojulikana ni watu wadogo sana kuliko mbu anayesababisha malaria, na lazima wajulikane, kwa sababu kazi ya polisi, hata kama polisi wanasema kwamba hawajawashikilia, basi kama hawajawashikilia wana wajibu wa kuwalinda, kwa sababu kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao na sio kuacha raia wapotee alafu wao waje waseme kwamba hawashikilii. Tuko mahakamani, tutahakikisha kwamba hii kesi ya kina Soka ndio inakuwa kesi ya mwisho ya watu kukamatwa kienyeji, na tutahakikisha watu wote ambao wamekamatwa kienyeji na wakapotea, wenye mamlaka wanawajibika ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Asante sana.
Kazi ya polisi ni kupeleleza na kukamata. Kama kuna raia kwa siku 9 polisi hawajui aliko, then Watanzania tunapaswa tujue kwamba tuko katika hali ngumu sana. Maanake ulinzi wetu uko mashakani na uko hatarini. Kama Mtanzania au Watanzania wanaweza wakakamatwa wakashikiliwa na kikundi cha watu na wahalifu fulani, maanake polisi wanasema sio wao, maanake sisi Watanzania tuko katika hatari kubwa. Na mimi ningependa kusema polisi waache mchezo wao, kwa sababu mchezo wao ni mauti ya Watanzania, na kwa kufanya hivi hawamsaidii rais. Mimi niseme tu kwamba yeyote anayefanya namna hii anamfanya rais kama amiri jeshi mkuu aonekane kwamba nchi inayumba mikononi mwake. Kwa hivyo mimi ninachoweza kusema, hatutavumilia, hatutakubali. Na naomba Watanzania wasivumilie wala wasikubali. Mnakumbuka kuna vijana ambao wamepotea kwa namna ambayo haijulikani enzi za awamu ya 5. Mnamkumbuka Beni Raibu Sanane. Tulifanya mzaha mpaka leo ni miaka mingapi serikali haisemi Beni Sanane aliko. Mnamkumbuka Azory Gwanda. Mnakumbuka Simon Kanguye. Huu mchezo mimi naiomba serikali, kama mwanasiasa, kama raia wa nchi hii, Nyerere alituambia tunaweza kucheza na vyombo vyote vya utawala katika nchi hii, lakini ikifikia mahali tukicheza na mahakama, tukicheza na polisi, then Watanzania tutaumia katika umoja wetu. Na hii ndio sababu nyingine iliyonifanya nije mahakamani, nione kama usanii unaofanywa na polisi, mahakama itakubali na yenyewe kufanya usanii huo, sababu hivi ni vyombo viwili vya haki ambavyo Watanzania ni kimbilio lao. Kwa hiyo narudia kusema, asije akatokea IGP akasema hajui hao vijana waliko, maana kusema hivyo ni tafsiri kwamba kazi ya upelelezi imemshinda. Asije RCO wa Temeke akasema hajui hao vijana waliko, kwa sababu kusema hivyo ni sawa na kusema kazi imemshinda.
Asije OC-CID wa Temeke sijui cha ng'ombe akasema ajui hao vijana waliko, kwa sababu kusema hivyo ni sawa na kusema kazi imemshinda. Kwa maana kama nilivyosema na narudia, kazi ya polisi ni kupeleleza na kukamata, na kupeleleza Mtanzania yoyote regardless ya affiliation yake katika chama cha siasa au chama cha kidini, ili mradi Mtanzania amepotea, ili mradi Mtanzania haonekani, polisi ikipata taarifa wajibu wake ni kuchunguza. Sasa Watanzania tunasubiri tuone polisi waje hapa na wanasheria wote na wataalamu wote wa upelelezi na vyombo vyote ambavyo tumenunua kwa kodi zetu za kusaidia upelelezi, waje waseme sio sisi au hatujui waliko. Kama nilivyosema, wakisema namna hiyo wajiuzulu kuanzia waziri wa mambo ya ndani mpaka chini. Maana yake hatuna polisi. Na ikifikia hapo ni kwamba tunaishi katika utawala wa mashaka makubwa, na maana yake nyingine ni kwamba sasa mtu wako akipotea mtafute mwenyewe. Mtafute mwenyewe, maana yake watasababisha vurugu kubwa sana katika nchi hii. Na washukuruni na asante sana.